Na hii leo habari kuu ni kwamba wanachama wa Rozari Hai walikusanyika kule Msimbazi katika kanisa la Bikira Maria wa Fatima kwa ajili ya hafla ya kuwapokea wanachama wapya ambao walikuwa takriban 100. Hafla yenyewe ilianza na maandamano ya Rozari Takatifu, maandamano ambayo yalianza katika groto nje ya kanisa hilo, baadaye maandamano yakaelekea uwanjani na mwishowe yakarudi pale pale katika groto kwa ajili ya kukamilisha mafungo ya Rozari Takatifu. Baadaye wanachama walielekea kanisani kwa ajili ya ibada ya misa. Ibada ya misa iliongozwa na Padri Erasto Kamugisha akisaidiana na Padri Gideon Kitamboya.
Upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi wote. Kristo asiyeonekana atapata nafasi ya kuonekana kupitia wewe mama.
Kwenye mahubiri yake, Padri Erasto Kamugisha aliwasihi wanachama kuzidi kusali rozari na kushika kanuni za chama.
Ndio maana mnasikia tunavyoimba mara nyingi kikao cha hekima, mlango wa mbingu, mfariji wa wagonjwa, zile sifa zote tunampa yeye, sio sisi tunamvika, ni Mungu mwenyewe amemvika Mama Maria. Kwa hiyo sisi kila wakati tunapomtafakari mama huyu tunagundua mema mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameweka. Malaika Gabrieli mwenyewe anasema, salamu e Mariamu, wewe umejaa neema, alafu wewe Bwana yunawe, Bwana yu pamoja na wewe. Kwa hiyo Mama Maria sisi hatumpi sifa ya aina yoyote, tunazitaja sifa zake zile ambazo tayari anazo, ambazo Mwenyezi Mungu amempatia.
Baada ya homilia takatifu ikafuata sehemu ya kuwapokea wanachama wapya.
Mnataka ulimwengu wote na pia kusisimua kujitoa kwa nafsi zenu kwa Malkia wa Rozari Takatifu daima? Je, mnataka kwa ulimwengu wote kusali Rozari Takatifu kila siku na kuheshimu Malkia wa Rozari Takatifu?
Wanachama mwanzo walikula kiapo
Ushushe baraka zako juu ya rozari hizi na uzifanye takatifu.
na baada ya hapo wakapewa rozari takatifu, rozari zilizobarikiwa katika misa hiyo.
Pokea rozari hii iwe silaha ya sala zako. Pokea rozari hii iwe silaha ya sala zako. Pokea rozari hii iwe silaha ya sala zako.
Baadaye wakapewa na skapula ambazo zilikuwa zinaashiria kwamba wao ni wanachama wapya.
Na tunakuomba Mtakatifu sana Bikira Maria, ili kwa mastahili yake ulikae bila doa la dhambi, akulinde na mabaya yote na akuingize kwenye uzima wa milele. Pokea vazi hili lililobarikiwa, na tunamuomba Mtakatifu sana Bikira Maria, ili mastahili yake ulikae bila doa la dhambi, akulinde na mabaya yote na akuingize kwenye uzima wa milele.
Na kilele cha kupokelewa kwao walikabidhiwa mishumaa inayowaka kuashiria kwamba walikuwa ni viumbe vipya na Wakaombewa kwamba mwanga wa Kristu uzidi kuwaongoza katika wanachama wao. Baada ya hafla ya kupokelewa na hafla ya ibada ya misa, tulifaulu kuzungumza na baadhi ya wanachama ambao walikuwa na haya ya kusema.
Jina langu naitwa Mrs. Fortunata Rehema Masaka. Natokea parokia ya Mtakatifu Rita wa Kashia, Jumuiya ya Mtakatifu Rita, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni mratibu wa Rozari Hai mtandaoni. Tukio la leo lilikuwa ni tukio la kumshukuru Mungu kwa kuinjilisha kwa njia ya Rozari Hai kupitia mtandao, ambapo leo tunaazimisha miaka miwili, japo tuliazimisha siku ya tarehe 8 Disemba mkingiwa dhambi ya asili, hivyo hatukuweza kufanya hiyo kwa sababu ilikuwa ni siku ya kazi, na hivi tukaisogeza leo katika sikukuu ya nyingine ya Mama Maria wa Guadalupe kuadhimisha miaka miwili ya utume wetu kiteknolojia. Mtandaoni ni njia tu ya kuweza kupata wanachama. Zamani walikuwa wanapata wanachama kwa kutembea parokia mguu kwa mguu. Sasa hivi teknolojia imeongezeka, kwa hiyo tunaendana na teknolojia. Huwezi ukategemea kuwatafuta wanachama kwa mguu kwa mguu, na wanapoitwa wanakuwa wako bize, wana haraka, misa imekwisha, watu wana ratiba zao, huwezi kuwapata. Lakini mtandaoni wapo, wana parokia zao, wana imani yao kwa Maria. Kwa hiyo mimi nikatumia fursa hiyo ya kuwapata Wakatoliki huko huko waliko kwenye mtandao, na nawaunganisha katika parokia zao huko ili waweze kumtumikia mama katika jumuiya ya Rozari Hai ulimwenguni. Na hapa mimi ni mratibu.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Mshanga. Kikundi hiki cha Rozari ni kusali kila siku. Kama alivyoongea mratibu kwamba ukishajiunga unapewa fungu lako la kusali la milele. Kama alivyosema lile fungu linatoka, shirika linatoka huko Texas. Kwa hiyo linakuja fungu lako kutoka kule. Margaret Mshanga, wewe fungu lako ni matendo ya huruma, tendo la 4 ambalo Yesu anabeba msalaba. Kwa hiyo lile tendo langu kila siku bila isivuke saa kwenda kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku, hakikishe katikati hapo umelisali lile fungu lako bila kujali muda, lakini wewe umesali salamu Maria zako 10 ambazo mnakuwa shirika watu 20.